Lakini napenda ndugu zangu waachane na mambo ya makabila, kwa sababu neno ukabila katika maisha ya mwanadamu, neno ukabila ni mbaya sana. Hakuna kibaya duniani ambacho unachokiona kibaya kama ukikutana na mtu ambaye anakwambia mimi kabila langu ni fulani na siwezi kuliacha kabila langu. Siku hiyo ukikutana na mtu wa namna hiyo, mwambie Mungu mapema, kwa sababu huenda
Sikuacha mila.
jambo ambalo litakalokuwa limetokea kwako linaweza likawa ni kubwa zaidi. Nipende kusema kitu kimoja, nisiwachoshe. Mwanzo wa mahubiri haya ndio mwanzo wa vipindi vingine. Nikwambie kitu kimoja. Kutuma message juu ya makabila ni jambo zuri. Nilikwambia tuma kabila lako kwenye comment. Kama unaona kuna kitu kinakusumbua, labda unaumwa, labda una shida, labda kuna kitu kinakusumbua, labda mwilini mwako kipo kitu kinazunguka, labda kabila lako lilishajiungamanisha na nyoka, labda kabila lako tayari mlikuwa mnaabudu ng'ombe tangu zamani, labda kabila lako mlikuwa mnaabudu miti tangu zamani. Sikiliza, namba yangu iko hapo chini, niambie tuombe pamoja, niambie tuombe pamoja. Labda uzazi wako unakusumbua tangu mwanzo, labda unashika mimba zinatoka. Tuombe pamoja na mimi, tufunge pamoja na mimi. Labda uchumi wako unakusumbua, labda unapokuwa umelala na mtu anakusikia unanuka. Sikiliza, tuombe na mimi, twende pamoja na mimi, halafu kisha utaona uchumi wako utakapofunguka, kisha utaona Mungu akikufungua, kisha utaona Mungu anakuonekania hapo ulipo. Mungu ataenda kukufungua, hautaamini. Uwe dada, uwe baba, uwe mzee, kama hujaokoka, utakaposikia sauti hii kwa masikio yako, na kusihi uokoke. Mkumbuke Mungu. Sintashindwa kukutabiria pale ambapo utakaponiambia nitabirie, nami nitakutabiria, kwa sababu Roho wa Mungu yuko nasi. Roho wa Mungu anatembea nasi. Nakusihi na kukuamini. Mimi ningependa nafunga kipindi, ningependa niombe. Wakati sijafunga kipindi, namba yangu ya simu ni 0680 14 14 04, 0680 14 14 04. Ningependa tuende pamoja. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa uwezo na upendo wako, kwa hekima na busara yako. Jioni njema, atakayekwenda kusikia audio na video hii akapone kabisa. Kamguse mgonjwa anapoumwa popote kwenye enzi za mwili, mwili wake unapouma, kama ni kizazi ambacho anahisi kuwa kinaenda vibaya, siku zake hazioni, jina la Bwana likabarikiwe juu yake. Tumbo lake linamuuma, anajisikia vibaya, e Bwana, atakapoisikia audio hii ashike pale panapoumwa, alafu kisha Bwana ukampe uponyaji yeye, na ikawa kama ni ndugu yake hawezi kuona, basi kuanzia leo akapate kuona. Mungu wa mbinguni, ninafungua mamlaka na wakati tulio nao mbaya na mgumu juu ya majini wa bahari na majini wa angani, wote ninawafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana ukalibariki na kuliongoza. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nikiomba na kushukuru, amen. Kwa muda tulio nao kwa sasa, ninawatakia kipindi kingine, lakini kuhusu Waha bado sijamaliza, nami nitakuletea kwa wakati mwingine. Asante sana.